Wengi tulihisi linaweza likawa ni swala la kiki kwa sababu kuna matarajio ya Harmonize kuachia nyimbo mwishoni mwa wiki hii ambayo hapo ni kesho, lakini hii imegeuka na kuwa sura mpya kabisa ya mtazamo mwingine ambayo bahati mbaya zaidi inaibua matusi mazito sana ambayo si mazuri hata kwenda kwenye jamii, lakini pia kukumbushia baadhi ya vitu vya zamani ambavyo viliwahi kutokea, mambo ambayo kiuhalisia si mazuri na wala hayaendani kabisa na kile kinachoendelea. Nikujuze tu kwamba kweli kurushana maneno kati ya Mwijaku na Harmonize kumesababisha hali mbaya sana, na bahati mbaya sana ni kwamba Harmonize hakuna neno lolote ambalo amemzungumzia mtu ama kumtaja, isipokuwa ni maneno yake ya kusema ni akimpenda Mungu inatosha, lakini pia kusisitiza kwamba binadamu hawathaminiki na uwezi ukamfadhili binadamu moja kwa moja na mambo yakawa sawa. Lakini kwa upande wa Mwijaku amezidi kushusha matusi mazito, jambo ambalo hata wadau wengine wanaomkubali wamefika mbali na kusema hapa Mwijaku sasa amevuka mipaka. Mbaya zaidi, kuna moja ya post ambayo niliweka kwenye hii Hatua TV, nilizungumzia ujumbe wa Harmonize ambapo alikuwa ameshare post katika Insta story kwamba hakuna kitu kibaya kama watu mnapogombana mnatoana siri za ndani alafu na mambo yale ya ndani kabisa, ila kikubwa tu msiende mahakamani, tumalizane BAKWATA na mambo kama hayo. Of course imekuwa ni issue ambayo ni kubwa na si kitoto, jambo ambalo limenifanya nikusogezee jioni hii tena. Mwijaku amezua gumzo kubwa baada ya ujumbe wake kusambaa katika mitandao ya kijamii aliweka kwenye Insta story yake ambako umesheheni matusi mazito na ni targeted kabisa kwa Harmonize. Lakini sehemu ya pili akaweka ujumbe huo huo akaambatanisha na ule wimbo ambao aliuimba yeye mwenyewe Mwijaku kwa kumsema mtu, na basically ilikuwa ni kwa kaka Mwambino ambaye hajamtaja jina, lakini wengi tunafahamu Mwambino huwa anamsymbolize bwana Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja inakupitisha kwenye ujumbe ambao ameuandika targeted kwa Harmonize. Baada ya Harmonize kusema akinipenda Mungu inatosha, yeye akaamua kutia maneno haya: eti unajisifu Mungu akupende, akupende wewe? Kumradhi, narudia kwa kunukuu maneno ya Mwijaku, watu sija kasema ni yangu, namwambia Harmonize. Anasema eti unajisifu Mungu akupende wewe, kama ulinionyesha mavideo ukimtafuna huyo mwana mama, kisa tu aligundua unamtafuna mtoto wake. Sasa wewe una akili kweli? Nikwambie tu, kama ulitaka kunilazimisha nikamwage malashi maiti uliotoka nayo Chitoholi ofisini kwa Mwambino ili umkomeshe, na kukataa kwangu hiyo iwe na kukataa kwangu hiyo dhambi yako ukaniona msaliti. Sasa Mungu gani atakayekupenda? Wewe ni Firauni na utakufa kifo kibaya mno, nakwambia tubu dhambi zako. Narudia, nikwambie tu, kama ulitaka kunilazimisha nikamwage marashi maiti uliotoka nayo Chitoholi ofisini kwa Mwambino ili umkomeshe, na kukataa kwangu hiyo dhambi yako, ukaniona ni msaliti, Mungu gani atakayekupenda? Wewe ni Firauni na utakufa kifo kibaya mno, nakwambia tubu dhambi zako. Ni ujumbe ambao ni mzito kabisa, na akauambatanisha tena na wimbo wake ule ule wa kaka, na kuna mtu ambaye alikuwa ameushare Insta story na yeye akareposti tena kuonyesha dhahiri kwamba tayari wanajivunia ujumbe ambao umeenda kwa Harmonize. Swali linalokuja hapa, kama hawa watu wasingepishana, je, haya yote yangesemwa leo? Ni kitu ambacho kiuhalisia watu wengi sana wameshtushwa kwamba hatukujua kwamba kuna mambo makubwa yanayoendelea kiasi hiki. Lakini je, ni kweli kwamba Harmonize anafanya vitu kama hivi? Na kama kweli unafanyika ushirikina wa kiwango hiki, sidhani kama inaweza kawa ni mzuri zaidi kwa game yetu ama kwa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Hakuna kitu kibaya kama kufikia hatua ya kufanyia vitu vizito vya kishirikina na visivyovumilika kama hivi vinavyoendelea sasa. Kiuhalisia, moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma na hatuwezi kuviacha, lazima tuzungumzie, ni ukweli kwamba maisha ya duniani wote tunayaacha. Haijalishi kunakuwa na ubaya kiasi gani, lazima maisha mengine yaendelee.
Lakini kubwa zaidi lililofanyika ni kwamba uadui kati ya Harmonize na Diamond Platnumz wengine unafanyika kuwa ni sehemu yao ya kujivunia, ni sehemu yao ya kuwafanya kuwa wajipatie vipato, lakini wengine wanaitumia nafasi hiyo kama ni sehemu ya kuwafanya hawa watu wasiwe na ulimwengu wowote ule wa kupatana, jambo ambalo kiuhalisia hakuna yeyote ambaye amewahi kutarajia kama lingekuwa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavizungumza ni juu ya ukweli kwamba Diamond Platnumz na Harmonize bado atabaki kuwa ndugu na marafiki wa kudumu. Imagine siku ambapo wakaungana, wakafahamiana hawa watu na itokee tu kwamba zile tofauti zao wakazimaliza, itakuwaje kwa hawa wanaozusha? Lakini wengine wameenda mbali sana kwamba Mwijaku anafanya hivi, anatapatapa ili apate sehemu ya kuangukia. Ameweka hiyo makusudi ili bwana Diamond Platnumz arejee tena, amuone kama ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wanahitaji msaada ama wamemuokoa, ameokoa maisha yake. Lakini nikukumbushe kwamba ishu za kulogana na kufanyiana ushirikina zimefanywa maeneo mengi sana. Hata Diamond Platnumz mwenyewe alishutumiwa kutokana na jambo hili hili. Kiuhalisia, moja kati ya vitu ambavyo navichukia na sivipendi kuviona vikiendelea katika game yetu ni haya mambo ya ushirikina, kurogana na kufanyiana vitu vikubwa sana. Lakini comments nyingi katika mitandao ya kijamii wanamsema sana Mwijaku kwamba ni mtu ambaye itafikia hatua atakosana na kila mtu, kwamba mtu yoyote akipishana naye kidogo tu basi anaenda kutoa siri zao za ndani. Kwa mfano, watu wengine wanazungumzia issue ya Nandy ambayo anasema kuna mambo yamepishana katika malipo, lakini akaenda extra mile na kuzungumza wazi kabisa kwamba kuvujisha sauti ambazo walikuwa wanaongea kibiashara, kumzungumzia Zuchu, na bahati mbaya sana hajafanikiwa kwa sababu Zuchu na Nandy wanasema wao wanaendelea kuzungumza na ilikuwa ni issue ya kitambo sana, bado aibu inarudi kwake yeye mwenyewe. Na ukiangalia ni moja kati ya watu ambao tayari ameshapata imani kubwa sana ya watu, watu wengi wanamwamini. Sasa ilikuwa ni sehemu ambayo anatakiwa kuitumia zaidi ili kulinda na kuthamini kile kinachoendelea. Mimi nisio na maneno mengi sana ndugu mpenzi mtazamaji, lakini nadhani tuna kitu cha kujifunza hapa. Hata kama tunapishana katika moja na mbili, isiwe kigezo cha sisi kuvuta kabisa ule ubinadamu, kufuta kabisa mwongozo ambao tuliwekeana. Sijui Harmonize atakuwa katika wakati gani, sijui Kajala atakuwa na mazingira gani kwa sasa, kwa sababu hii ni moja kwa moja ni target ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Kajala. Chanzo kikubwa cha Mwijaku kuzungumza haya yote ni kwa sababu ameshindwa kwenda sambamba na Harmonize pamoja na Kajala. Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi sina maneno mengi sana, naamini ujumbe wako utakuwa na maana kubwa sana kwa kuacha comment yako hapo chini. Nini maoni yako? Lakini usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenda sambamba nasi katika kila video tunayoiweka kwa kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.